Tuna kila kitu, hawana ubavu huo, na wasichokoze, kwa sababu tunajua wachezaji wao 11 hawa mikataba yao imeishia ukingoni. Mwaka jana msimu uliopita watu walihifadhi tu, lakini tulikuwa tushamaliza shughuli kubwa pale, tulikuwa tushabu, lakini watu na mimi nilishiriki katika sema swala la nabii, swala la nabii. Vijana waliokuwa kule wanajua aya kazi niliyoifanya kutuliza bolo.
Baba kulikuwaje?
Kwa hiyo wasichokoze, wasitukumbushe kumbushe machungu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitendo, wanajua mimi shughuli niliyoifanya msimu uliopita, tuko tushabomoa kila kitu, lakini swala la nabii jamani, swala ni Mtume Muhammad basi. Watu wakaa chini wasema yalla twende. Sasa wasitukumbushe machungu, tuna hasira, tunajua wachezaji wao 11 mikataba ishaisha na wanataka kuja kwetu. Hatutaki sisi. Sisi plani yetu sio kusajili mchezaji kutoka ukoloni. Tunaifikiria Yanga kubwa sana. Hatuifikirii Yanga kushindana tuna hawa wenzetu. Hatuifikirii hivyo. Kwenye mashindano haya sisi tumewashinda kwa kila kitu. Sisi tumewafunga mara nyingi, sisi mabingwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo level ya Yanga sasa hivi haifikirii kusajili mchezaji. Wote wanataka. Sisi tunajua wachezaji 11 wanataka kuja kwetu.